Na shirika la maendeleo ya jamii ya Umoja wa Mataifa yamezindua ushirikiano na serikali ya Kenya ambao utazindua kituo cha michezo kinacholenga kuwawezesha vijana na jamii kutoka ngazi za chini kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Ushirikiano huo utashuhudia Firefly Sports, kampuni ya michezo barani Afrika, kutambua, kutoa mafunzo, kushauri na kuendeleza vipaji kutoka ngazi za chini kwa ufadhili unaotolewa na Wizara ya Michezo na washirika wa maendeleo. Maendeleo ya jamii ya Umoja wa Mataifa Profesa Madhu Krishnan, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa ushirikiano huo jijini Nairobi, alisema kuwa mpango huo utaanza kutekelezwa kuanzia mwezi ujao na utatekelezwa na Chuo cha Mafunzo ya Michezo cha Kenya na ushirikiano na washirika wa maendeleo.
Accomplish the mission of establishing global peace through the sports education. I repeat again and again, sports education. Right from the beginning, right from the, I think even in the academic curriculum also, it has to be added. Compulsory, not as a hobby.
The incubation center will offer programs that will be able to support the sports startups in this country and sport techs in this country, and will be able to go to the grassroots level.
Investing through our sports ministry in different areas of sports. We have the Kenya Sports Academy that is building sports hubs across the country. The sports ministry is building stadiums.